Karibu tupitie vichwa vya habari vya gazeti Julai 18, 2022 siku ya Jumatatu, tuone yale ambayo yamepewa nafasi na kuweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Tiketi yako ndio ambayo inakufanya kuwa pamoja nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Nayo nafasi ya kukualika sasa tutazame yote ambayo yameandikwa kwa uzuri kabisa, na moja kwa moja nayo tayari hapa magazeti mbalimbali ambayo yamenifikia kwa lengo la kuweza kutazama vichwa vyake vya habari katika kurasa za mbele. Magazeti haya yamejaa tele kwenye upande wa siasa, michezo pamoja na burudani na taarifa za kijamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo limetuandikia hapa habari kubwa, nyuma ya pazia, bei nafaka kupaa. Hapa inaonekana bei ya nafaka jinsi ambavyo ilivyo, kuna 2500, 900, bei ya kilo hiyo, bei ya ngano 2000, na zilizopungua pia zimetajwa hapa. Habari nyingine imeandikwa waagizaji mafuta pamoja waondoa ubabaishaji. PM asema watumishi msing'ang'anie ofisini, katatueni kero za wananchi. Uongozi wa kijiji wadaiwa kuuza msitu. TARURA Singida yaokoa milioni 448 ujenzi daraja. TEF yateua wabobezi mafunzo mabadiliko sheria za habari. Wanafunzi waliofariki dunia kwa kuangukiwa kifusi, ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweza kuandika taarifa hiyo. Mwananchi imeandika ukomo wa kikosi kazi pasua kichwa. Wadau wa hoji utekelezaji usio na kikomo wa shughuli za kikosi kazi cha kukusanya maoni kuhusu demokrasia, ofisi ya msajili yatoa mwanga, limeandika gazeti la Mwananchi. Mnyukano wa Gambo Mongela Mbichi limeandika hivi: Lowassa na uchaguzi mkuu wa mafuriko 2015, Januari yaeleza lengo kutoa mitungi ya gesi. Rift Valley yasimama kupeleka Ruto Ikulu. Chadema yazuia 11 katika uongozi. Habari hii imeandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Habari Leo linasema Dr. Mpango ataka dini zisitumike kuficha maovu. Majaliwa watumishi msubiri wananchi ofisini. Wastaafu watarajiwa jiandaeni kisaikolojia. Serikali yashauriwa ubia miradi ya uwekezaji. Wizara yatilia shaka ufaulu vyuo vikuu. Serikali yavuna bilioni 2.5 mgodi wa dhahabu. Umbwa wang'ata watoto 72 Kahama. Habari hii ndani ya gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Uhuru kweli daima limeandika makubwa yanakuja Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi awahakikishia wajasiriamali kuendelea kutazamwa kwa karibu, kuwekeza mazingira mazuri, kuwekewa mazingira mazuri. Azitaka manispaa kuwa na ubunifu, zisifanye kazi kwa mazoea, zitafute fedha kukamilisha miradi mijini. Asisitiza ujenzi daraja la juu kuepusha msongamano, wahakikishia watumishi mwezi huu jambo linaanza. Mtifuano wa shika kasi uchaguzi CCM. Majaliwa asema watumishi endeleeni kuchapa kazi, taasisi za dini kuendelea kuungwa mkono. Vifaa tiba vya MSD vyatoa ahueni Tanga. Kifo cha mke chatajwa chanzo mume kujinyonga kwa shuka. Jaji mkuu aagiza kuanzishwa mahakama ndogo za biashara. Uhuru ukweli daima. Majira gazeti huru la kila siku limeandika LATRA CCC yawavaa vigogo kuhusu ajali, yataka waige mfano wa Rasika Fulila, Yakulu na alivyojitosa pambana hayo. Tanzania ya tano uzalishaji mionzi dawa. Habari njema wanaotaka kusoma nje yatangazwa. Majira gazeti huru la kila siku, joto la ua 238 lasababisha moto. Bwana, joto la hatari hili. Undani zaidi ni katika nchi za wenzetu huko. Tanzania Leo imeandika habari kubwa, Rais Mwinyi atoa msimamo mzito, avunja ukimya kwa manispaa ya Zanzibar, zitaka ziache kufanya kazi kizamani. Rais Samia ipaisha pamba ya Tanzania sokoni, wanunuzi wasifu bora waipongeza serikali. Tanzania ya TZ nchi ya tano Afrika uzalishaji mionzi dawa. Watumishi pigeni kazi kwa bidii, amesema Majaliwa. EURA bilioni 100 za Rais Samia zimeleta unafuu. Habari hii imeandikwa ndani ya gazeti hili la Tanzania Leo. Gazeti ya Jamvi la Habari imeandika Majaliwa avutiwa na kazi kukamilisha ujenzi miundombinu. Lakini awapongeza wahandisi mkoa wa Singida kwa ubunifu, akagua ujenzi daraja la mawe lenye urefu wa mita 30 na upana wa mita 7. Ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari limeandika MSD akabidhi vifaa tiba vituo vya afya Tanga. Waziri Chana akutana na wadau wa utalii nchini. Gazeti ya Jamvi la Habari imeandika Simba Chawene GGM Kid Challenge imepiga hatua kudhibiti ukimwi. Ukurasa wa 5.
Gazeti la Jamvi la Habari limeandika. La Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya Jumatatu limeandika mpango agiza Wizara ya Afya, amtaka waziri kubadilisha hospitali Kibong'oto iwe taasisi, ataka motisha kwa wanasayansi, watafiti wajikite tafiti magonjwa ya kuambukiza. Majaliwa mkubali mkandarasi Singida. Barclays wakonga moyo wa Biteko, serikali yamaliza mgogoro kanisa EAGT. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya. Hivyo ndivyo ambavyo limeandika hivyo. Lakini habari nyingine hapa, Air Tanzania yaanza safari Dar hadi Guangzhou, serikali yaongeza nguvu zao la mkonge. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya limeandika. Wamachinga limeandika Lipumba achambua mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani, amesema nini? Gazeti hili limeandika ndani ya Wamachinga, Tanzania kinara uzalishaji mionzi dawa. Habari hii, mapato mauzo ya nje yaongezeka nchini kufikia dola bilioni 10 chanya kutoka dola bilioni 8.3 za Marekani. RC mtaka wahamasisha wa Tanzania kuchangamkia fursa za kiuchumi mkoani Dodoma. Wamachinga limeandika. Majaliwa awapa kongole wahandisi waliojenga daraja la mawe barabara ya Iguguno Kikonda Kinampundo Singida. Wadau kucharuka kwa Rais Samia urasimu kwa vigogo serikalini mtasaidia kukua upya sekta binafsi. Gazeti Mwanahabari limeandika mionzi dawa kuokoa gharama matibabu ya ubongo. Kassim Majaliwa madaktari bingwa kumwagwa Mkalama. RC mtaka waita wajasiriamali kukimbia fursa mkoani Dodoma, kukimbilia fursa mkoani Dodoma. MSD apewa kongole katika jitihada za kuwezesha vifaa tiba vituo vya afya mkoani Tanga, imeweza kuandika taarifa hiyo. Rais Mwinyi azindua miradi ya maendeleo sekta ya elimu wilaya ya Magharibi Zanzibar. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanahabari limeandika kwa undani zaidi taarifa hiyo. Hiyo ndani gazeti la Mwanahabari limeweza kuandika. Raia Mwema muungwana ni kitendo limeandika kigugumizi kitupu ni kutokana na serikali kutokuwa wepesi kwa kuchukulia hatua walioingiza harakati. Okay. Naomba nirudie hii. Kigugumizi kitupu ni kutokana na serikali kutokuwa wepesi kwa kuchukulia hatua walioingiza hasara wakati wa JPM. Ukaguzi wa CG ulioanika madudu lukuki. Mwaikali pasua KKKT. Asimikwa rasmi wa askofu kanisa la Kiinjili Afrika Mashariki, akaomba wakuu wa majimbo, wachungaji, wainjilisti Konde, mkuu wa mkoa, kamanda wa polisi mkoa mwagia sifa. Profesa Lipumba mchambua Rais Samia, amweka katika uangalizi, aponda ya mtangulizi wake. CCM yafyeka wahamiaji 8, machifu wampongeza Rais Samia, Chifu Hangaya. Hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Raia Mwema. Magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti kata kwa michezo burudani limeandika Okwa atua na mzuka, Firi aanza kiwasha Misri, Manzoki ipo hivi. Kuna BM3 Aziz Ki mnaponaje? Nabi ataka wiki 3 Dar es Salaam, Koko atua avunja ukimya Yanga, Bobani azua jambo Mtibwa, Neema paswa kichwa. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani limeandika. Za Sport limeandika hapa Manovich aanza kuona mwanga Simba, Mtunisia kuongeza mzuka kambini, beki Yanga aahidi makubwa, haijawahi kutokea PBZ ya mwaga bilioni 3 dhamini ligi kuu Zanzibar, kocha Azam ataka uibuaji vipaji vya vijana. Za Sport imeandika taarifa hiyo. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kufuatilia Uhondo Magazetini siku ya leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa utazama ila kwa ameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Jumatatu njema, asante sana.